I've said that education is going to be free.
Mjadala wa ahadi hiyo kutimizwa umekuwa ukiendelea tangu manifesto ya Azimio izinduliwe mapema wiki hii.
Comrades Tibim.
Sasa baadhi wanaotarajiwa kunufaika na mpango huo ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu wanaamini hilo linawezekana.
Comrades Tibim. Comrades Tialala.
Viongozi wa wanafunzi wa vyuo hivyo chini ya muungano wa KUSO wanasema kinara wa Azimio Raila Odinga anaweza kutimiza ahadi hiyo ya elimu ya bure.
Our youth will have a rare chance of going through free, free primary education and have an assurance in the Raila and Karua governments of having 100% transition to the tertiary institutions. That includes universities, TVET institutions, colleges, polytechnics, all these institutions.
Mpango huu unatarajiwa kugharimu serikali mabilioni ya pesa. Je, Azimio itaweza vipi kufanikisha?
Juzi tu tumeona ya kwamba president wetu ama viongozi wetu wamesema ya kwamba pesa bilioni 2 zimekuwa zikipotea kila siku. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tuko na corruption. Tuko na corruption high level. Hiyo pesa yote tungeisanya vizuri, tuihifadhi, ingekuwa inatosha kuhakikisha hizo vitu ziko possible, kwa sababu ukiangalia HELB peke yake kila mwaka tunatumianga not more than 16 million. So that means hiyo pesa ikishughulikiwa 2 billion times 2 billion times 7, that is one week. Hiyo ni pesa ngapi? 14 million.
Na hivyo
The Azimio la Umoja One Kenya coalition continues to prove that it has the best interest of comrades, the youth and women at heart, and it is our call for all comrades to support Baba.
Joel Chacha, K24 TV, Nairobi.